Na moja kati ya strategy shetani anatumia hizi nyakati za mwisho kuharibu ulimwengu ni ngono. Na ndio maana zinaa sasa hivi inakuwa ni kitu cha kawaida. It's simple thing. Yaani mtu anaweza akadeti na wanaume watano na hasikii vibaya, anaona ni kitu cha kawaida. Mwanaume anaweza akatembea na wanawake wanne watano, hajisikii vibaya. Kwa sababu moja ya ajenda anayoitumia shetani katika hizi nyakati za mwisho, atatumia ngono, atatumia zinaa kuwapata watu wengi. Ameinspire mabinti, ukiwaangalia midomo yao mekundu, watakuvuta. Amewainspire wanaume, wameacha kwenda kulima kule, wanapiga jimu. Bwana asifiwe sana. Wameacha kilimo, Bwana asifiwe sana. Lakini wako huku mjini kwenye maeneo, hawana kazi nyingine, ni kupiga jimu usiku na mchana, kutanua vifua na kufuga ndevu, wanazipaka mafuta zinawakawaka. Ukikutana naye ananukia perfume, mwanaume yuko vizuri, ana unyama. Ana nini? Ukimuona kama mke wako hayuko vizuri na Mungu, mnyama anapita naye. Kama mume wako hayuko vizuri na Mungu, kuna mnyama naye anapita naye. Wadada wanaoishi kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha urembo. Beautiful. Na makeup zinachangia. Mtu ni mbaya lakini akipigwa makeup, mtu mweusi anaweza kuwa mweupe ghafla. Ngono na zinaa inatumiwa nyakati za mwisho. Na Mungu atuepushe sana. Na wewe ukimbie sana, maana hivi vitu sio vya kukemea. Zinaa haiogopi upako. Wewe endelea kunena kwa lugha, jione una nguvu kuliko you will see what happened. Ndani ya makanisa mchungaji anatembea na washirika wake. Unaonaje? Anatembea na wewe alafu nasimama hapa na kupiga neno. Switi, unaanguka unakula upako. Sema amina. Zinaa ni njia anayotumia adui hizi nyakati za mwisho. Na anaimpawa namna gani? Anaimpawa kwa njia ya ndoto. Kwa sababu yule unayelala naye ni jini, na unapolala naye anakuachia mbegu za kipepo za kusambaza kwa watu wengine. Kila unayelala naye unamwachia mbegu, na yeye naye anaenda kulala naye. Na ndio maana zinaa kuiisha sio kazi rahisi. Na ndio maana roho ya zinaa kanisani lazima ishughulikiwe bila kupepesa macho. It is a spirit that is very dangerous within a church. Inaweza kuligeuza kanisa ghafla likawa klabu. Waimbaji ghafla wakawa ni sawa na klabu. Ndio utashangaa unavyoimba imba hapo. Unamwangalia mwimbaji namna hii anapoabudisha, uone uwepo wa Mungu, unasikia tu kumtongoza. Kwa nini? Kwa sababu kuna spirit iko ndani yake.